Sawa. Lakini baada ya muda tukaja tukagundua kwamba ni utapeli kabisa, ndio tukaacha. Watu wakaomba sasa, kwa sababu imefika hapa ilipo, turudishie pesa zetu. Hapo kwenye kurudisha pesa ndo shida ilipoanzia. Alikuwa hana pesa za kurudisha, sawa. Anasema tu subirini, nitakuja na mrejesho. Akaomba wiki, tukampatia, kimya, hakuna evidence wala hakuna pesa. Akaomba siku 2. Siku hiyo ya pili ambayo ilifika aliyoiomba, aliomba twende ofisini tukaonane naye. Tumefika ofisini, ofisi imefungwa, hayupo, hapatikani kokote, nyumbani hayupo, simu hapokei, au akipokea anakwambia mimi sina hela hivyo, yani ana kiburi. Mimi binafsi nilimpigia nikamwambia nakupeleka polisi. Alichonijibu aliniambia huko polisi unakoenda tayari ninajulikana, kwa hiyo hutanifanya chochote. Kwa hiyo binafsi tukaenda polisi kweli, na tumefika kule polisi hicho kituo hatukuhudumiwa vizuri, yani unapigwa tu dana, nendeni kule, rudini hivi hivi hivi, kwa hiyo hatukupata msaada. Kila mtu amefungua kesi kwenye kituo alichokijua yeye, na hatimaye tukaja tukakutana sasa, tukaona tunafanyaje, huyu mtu ametuzidi nini mamlaka. Kwa hiyo ndo tukawa tumechanga vya kuchanga kutafuta watu ambao polisi ambao ni wale ambao wanaweza kutusaidia, na wametusaidia, na leo tuko hapa Mbweni, amekamatwa, yuko huko ndani, lakini pamoja na kukamatwa bado ana ile kwamba hamtanifanya chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba rais wetu Mama Samia, watu wenye hivi anatapeli na ana viburi, anaotapeli ni watu wa Tanzania wenye hali tofauti tofauti. Kuna watu wa mama zao ni wagonjwa, watoto wao ni wagonjwa, kuna watu wana biashara zimekufa, ndoa zimekufa, kisa pesa hizo hizo ambazo tunamdai. Anadaiwa zaidi ya milioni 400 na
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. Call us on +254 715 909 675.